Bosi, kiuno changu kinaweka nyegele nyegele. Ongeza tena bosi wangu.
Ewa, acha kunipandisha mzuka we mtoto.
Bosi, unazidi kunipagawisha mwenzio. Natamani hata tuende chumbani. Sasa hapa jikoni tukija kufumwa. Si unamjua mke wako timbwili lake. Tuwe makini maana nadhani atanichinja akituona.
Nataka nikupe vitu hadi uchanganyikiwe mtoto, si unajua nakupenda. Ndio maana najitahidi. Kwa hiyo ukiniambia unachanganyikiwa, yani mimi ndo nafurahi kabisa. Alafu kuhusu huyo mama hata usimuwaze sana, kwani atatufanya nini? Kashajizeekea, ni wakati wako.
Bosi, lazima ni mheshimu, hata kama kazeeka lazima ni mheshimu, yeye ni mume wake wa ndoa. Atakapogundua jambo kama hili, hata akinifanya jambo baya, mi sitakuwa na pa kulalamika, yaani sitapata hata wa kunitetea kwa sababu ni kosa. We ni mume wa mtu, tunatakiwa kuwa makini sana.
Hofu yako tu, yule hana ujanja wowote mbele yangu, na kila nimwambialo lazima atekeleze. Kwa hiyo wewe hata usimwaze sana. Ndiyo, ni vizuri ukimheshimu, lakini usimwaze sana kwenye hili jambo letu. Yaani tufanye jambo letu kwa uhuru kabisa.
Da, ama kweli umemchoka. Hadi namuonea huruma. Mi ninachoomba tu asigundue, maana atajisikia vibaya sana, atajisikia vibaya sana.
Basi sawa, naona unamtetea sana, unamuonea huruma. Hamna shida, tujitahidi asijue, ili aendelee kujiona yeye ndo malkia katika nyumba hii. Kumbe kamalkia kangu upo, umetulia hapa. Lakini angalia usije ukanizunguka, maana nyie wanawake nyie visichana nyie nawaogopa. Unaweza ukashangaa unanihimiza hapa asijue, lakini wewe ukanizunguka ukaenda kumwambia. Naomba sana hilo lisitokee, maanake utaniuzi na nyumba hii utaiona chungu.
Yaani huyu hanijui, lazima nikaseme kila kitu. Haiwezekani mzee mzima unakuja kunitongoza mimi kweli na mke wako yupo. Lazima nimwambie, nitamweleza kila kitu. Kazi unayo.
Kwani unawaza nini? Mbona kama umepatwa na mawazo ghafla?
Bosi, unadhani nitawaza nini cha zaidi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu? Unajua kupendwa na bosi sio mchezo. Yaani kiukweli najiona kama malkia. Ndio maana unaniona nipo kwenye dimbwi la mawazo. Yaani nimefurahi sana na ninakushukuru kwa hili.
Basi usijali, nitakufanyia mengi mazuri, wewe mwenyewe utaenjoy.
Mama, kuna jambo nataka nikueleze leo, lakini nakuomba sana jambo hili ninalokueleza usinikasirikie. Mimi linaniumiza sana kichwa na sipendi. Ndio maana nimeamua nikuambie ukweli ili ufanye maamuzi sahihi mama. Ni jambo gani hilo mwanangu? Hebu niambie. Ni kuhusu mumeo mama. Amekuwa na tabia ya kunitongoza mara kwa mara, na jambo hili mimi linanikwaza. Nimeamua kukuambia ili umwambie aache hiyo tabia, mi sipendi. Japo ameniambia nikithubutu kukuambia nyumba hii nitaiona chungu. Kwa hiyo mi nimekuambia kama atanifukuza kazi sawa, au kama atafanya jambo gani ni sawa, lakini napenda wewe ujue mama, mi siwezi kufanya jambo kama hilo. Yule ni sawa na baba yangu, tena huenda hata kamzidi babangu umri. Kwa hiyo mi siwezi kufanya uchafu kama huo. Kizingatia wewe upo mama, siwezi kufanya hivyo. Kwa hiyo nakuomba uongee naye swala hili aache, mi sipendi. Kwa hiyo unataka kuniambia huyu mzee amekutongoza wewe? We mtoto, unajua utapata laana. Anawezaje kukufanya kitu kama hicho? Wewe utakuwa unamsingizia kabisa. Hawezi kufanya hivyo. Mzee huyu anazeeka, anawezaje kufanya kitu kama hicho kama wewe humsingizii? Hapana, sidhani. Sidhani kabisa. Wewe kama kuna jambo lingine wewe sema, lakini hilo linakuwa ngumu sana kuelewa. Ni ngumu sana. Mamangu, mi sitaki sana kujitetea katika hilo. Cha msingi ambacho nimekiona ni kukuambia wewe, ni kukueleza ili uchukue maamuzi. Kwa hiyo kama unaniona ni mwongo mama, uliache hivyo hivyo, lakini nishakwambia.
Ngoja arudi atanijua mi ni nani. Yaani nampa kila kitu alafu ananiletea mambo ya ajabu. Nini ambacho hapati kwangu huyu mzee? Mbona anakuwa na tabia za ajabu ajabu? Mbona nampa kila kitu mimi? Mbona anahangaika? Nimekasirika sana. Namsubiri. Nitamwashia moto leo mpaka ataelewa. Ataihama hii nyumba yeye. Si amesema utakiona cha moto, utaona nyumba chungu. Yeye ndo ataona hii nyumba chungu. Na ikiwezekana ataondoka leo leo. Mjinga sana huyu mzee.